Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu cha wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na leo tutazungumzia mmoja katika wale ambao Mwenyezi Mungu hawapendi. Tukijilinda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tuepushe na sifa kama hii. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Vile vile imekuja innahu la yuhibbul kafirin, ya kwanza katika surat Ali Imran, na innahu la yuhibbul kafirin katika surat Ar-Rum, kisha wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, yani suratul Baqara. Katika aya zote hizi tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangaza kwamba yeye hawapendi makafiri. Makafiri ni kina nani? Makafiri ni wale waliokataa na waliokanusha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waliompinga Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wameitwa makafiri kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu kufar ni wale wanaozika, hata wale wakulima wameitwa kufar kwa sababu ya kuchukua zile mbegu na kuzizika kwenye ardhi. Kwa hivyo wakafananishwa wale wanaozika haki, wanaoifinika haki, yani wale wakafananishwa na wale wakulima wanaozika manake mbegu zao katika ardhi. Lakini kisheria makufar ni wale wanaokanusha na kupinga na kukataa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe aweje, yani kabila yake, rangi yake haijalishi. Kama vile Uislamu ni wale waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na makafiri ni wale waliokataa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita wale waumini waliomkubali Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa. Kisha akawaambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife ila mukifa muwe ni Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi makafiri, na makafiri hawa wameandaliwa adhabu kubwa kesho yaumul qiyama kwa sababu ya kukanusha kwao, na Mwenyezi Mungu atawaadhibu awaambie adhabu hii ni kutokana na ukafiri wenu na kukataa kwenu na kupinga kwenu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, sisi ni lazima tuogope, sababu jambo la ukafiri ni jambo ambalo laweza likamfika mwanadamu wakati wowote. Tunatakiwa tujilinde na tumuombe Allah atufishe Waislamu, na hata wema waliotangulia kutoka manabii na hata wale waliokuja baada ya manabii, wakijilinda wasife, ila wakifa wafe ni Waislamu, wakijilinda kufa makafiri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiri kuwa kutakuja zama mtu ataamka usubuhi ni Muislamu, lakini jioni ikiingia si Muislamu tena, amekuwa kafiri. Ama atalala akiwa ni Muislamu, usubuhi akiamka mtu huyo si Muislamu tena, amekuwa kafiri. Na miongoni mwa ukafiri, ndugu zangu Waislamu, japo huu si ukafiri ule mkubwa wa kumtoa mtu katika mila, lakini pia huitwa ni ukafiri, ni mtu kukanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazikufuru neema zake Allah. Na kuzikufuru neema ni mtu kuzitumia neema alizopewa katika njia ambayo haitomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiepushe na sifa hii ya ukafiri, kwa sababu Mungu hawapendi makafiri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.